Ambayo ni heshima mbele za Mungu. Haleluya.
Yes.
Binti mlokole kwa kama hivi jamani. Binti mlokole mfano wetu ndio huu hapa. Binti mlokole. Haleluya.
Jamani.
Haleluya. Kijana, unarusha mistari hapo ujipange. Ukasome kwanza Biblia vizuri. Maana anarusha neno na yeye anarusha. Yaani anarusha neno hapo na yeye anarusha kwake. Kwa hiyo jipange vizuri kwenye neno. Yaani hapo umegonga mwamba. Vijana. Vijana wa kiume, sogelea kike.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuhakikishe. Bwana Yesu asifiwe. Haya kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwasiti Jirani, nimeigiza kama binti Mlokole, ndivyo nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya binti mlokole. Sasa tunafuata na vazi la daktari bingwa wa hospitali ya Muhimbili.
Mansuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi daktari yuko anahudumia mgonjwa kidogo, ana dharura. Wakati anamtibu mgonjwa, ningeomba aingie mwanajeshi afande. Piga makofi kwa ajili ya afande.
Kuna usalama wa uhakika, kwa usijali. Kuna maafande huyu jamani. Afande.
Afande, afande, je, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, yes, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya afande. Yes. Basi kwa sasa tunafuata na mtu muhimu kabisa. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huu tunajua tuna mama wengi waombolezaji kanisani, wanajua kuomboleza, ni wanajua kuomboleza. Sasa ngoja tukaone sampuli ya mama wanaoomboleza kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimkaribishe mama muombolezaji.
Piga makofi kwake tafadhali. Mmemwona mama muombolezaji jamani? Mmeona jamani mama muombolezaji? Jamani, piga makofi kwake tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Mdau akiingia nesi wetu, nesi anayemsaidia Mansuri, anayemsaidia yule ameno yule, anayemsaidia yeye, kila dokta anayemsaidia nesi. Tunamkaribisha nesi jamani. Vazi la nesi tulione. Karibu nesi.
Madam Pendo.
Piga makofi tafadhali kwake. Nesi wetu tumemuona. Anapima. Haleluya. Piga makofi juu ya nesi wetu. Nesi wetu ukiona tatizo lolote mfuate yeye. Unaumwa kichwa, unasumbuliwa chochote kamuulize yeye. Nesi wetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Zamu nyingine ya designer wetu, designer aliyetupendezesha, designer aliyetu yani aliyepangilia kila kitu. Sasa tunaona pendeza designer wetu sasa. Tunamkaribisha designer wetu popote alipo. Naomba uingie designer wetu. Designer huyo. Piga makofi tafadhali anapoingia designer. Anampima nguo. Maliza sasa kumpima. DJ, mbona kimya DJ?
Mbalimbali watu wako wengi.
Tulia.
Tunamalizia na mkurugenzi, vazi la mkurugenzi. Mtu ukienda kuona watu, ukiingia maofisini, unaingia halmashauri, huwezi kuingia na ndala, si ndio? Huwezi kuingia na nguo ya ajabu ajabu. Kwa nguo ya ajabu ajabu hawatakukubali.
Piga makofi kwa mkurugenzi wake.
Piga makofi tafadhali kwake.
Yes. Huyo ndio mkurugenzi wetu wa kijiji wetu kijiji. Mkurugenzi wa nini? Ah, sio wa mtaa, mkurugenzi wa nini huyo? Anatuambia kesho tukikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu ataingia mama mjasiriamali. Naomba tumuunge. Yaani hapa tunataka mzigo uishi hapa. Anaingia mama mjasiriamali. Karibu mama mjasiriamali.
Fanya hivi basi nipige. Toa kichwa.
Piga makofi tafadhali kwake jamani.
Yes.
Muunge jamani. Muunge anauza mboga mboga hapo, anauza matunda.
Fanya hivi basi.
Muona kazi ya mama.
Yes.
Mama anakuja kukomboa lakini bado anajali jamani, anatafuta pesa. Muungeni jamani, muungeni. Tunataka kwa vitu viishe jamani. Chap chap tuwahi sasa vitu viishe. Vitu viishe jamani, viishe.
Cho. Cho.
Jamani, naomba.
Cho.
Haleluya. Jamani, juu jamani. Haleluya. Mama mjasiriamali.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya mama mjasiriamali. Cho. Sasa ni wakati ambapo, sema ni wakati ambapo, ni wakati ambapo, ni wakati ambapo mnaona ile meza kuu inaenda kuingia meza kuu, na maanisha inaenda kuingia baba na mama mchungaji. Hebu piga makofi na vigelegele kwa baba na mama mchungaji. Yes.
Piga makofi na vigelegele. Jamani, mchungaji Ngabula na mke wake hao. Haleluya. Piga makofi kwa mama mchungaji, baba mchungaji jamani. Hajafurahi kuona mama mchungaji, baba mchungaji. Wamependeza hajapendeza? Wamependeza hajapendeza? Tuseme wow. Wow.
Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmewaona mjaona? Sasa sema sasa hapa tunaenda kuangalia ndivyo alivyo, sivyo alivyo, sivyo alivyo. Tunaanza, tutawasikia wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jenifer Alexi, nimeigiza kama mama mchungaji na ninapenda iwe hivyo. Ila kwa sasa.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa John Pearson, nimeigiza kama mchungaji, ila muona akitokea basi takuwa tu.
Amina, piga makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Naftali Joshua, nimeigiza kama askari, lakini sivyo nilivyo, ila kama kuna kibanda mtaani mi niajiri tunakuelekea.
Piga makofi tafadhali kwake.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Melody Matayo, nimeigiza kama mama mwombolezaji. Mimi pia natamani kuwa mwanamke wa agano, mwanamke wa maombi ambaye anajitambua, na siku moja natamani Mungu anisaidie nifike mbinguni.
Piga makofi kwake tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mwasiti Kiloya, nimeigiza kama binti mlokole, ndivyo nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Pendo Yohana, nimeact kama daktari, lakini pia natamani Mungu angenijalia uwezo wa kuponya watu, lakini pia natamani niwe na upako.
Kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elieloe Lucas. Nimeact kama mgonjwa.
Makofi kwake, lakini sio mgonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Dorcas, nimeact kama mteja lakini sivyo nilivyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness Emmanuel, nimeigiza kama fundi cherehani, ndivyo nilivyo.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Filipo Julius Kagosi, nimeokoka nampenda Yesu.
Amen.
Hivyo unavyoona ndivyo ilivyo.
Amen.
Kwa mganga naingia, bungeni naingia, Ikulu naingia, ofisi za wilaya naingia, kwako naingia na kwa Mungu naingia.
Amen.
Amina, makofi kwake.
Vazi moja zuri tu la heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ana, nimeigiza kama mama mjasiriamali, ndivyo nilivyo.
Amina, makofi. DJ, muziki tukiwatoa makofi wetu. Leo hotuba tujiandaa kuingia mtu wa hotuba. Tusikie hotuba yetu.
Tunaomba muziki.
Muziki DJ.
Tunaomba mtu wa hotuba usogee mahali hapa, ni muda wako sasa.
Hotuba, hotuba, hotuba. Baada ya hotuba vijana tunapata vijana. Tujiandae kiakili. Hotuba, hotuba, hotuba.
Sio vyema. Sijui wapi nabonyeza linatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna amani, tuna furaha. Nikisema tabasamu, tunaitikia kanuni ya Mkristo, sawa? Tabasamu,
Kanuni ya Kristo.
Tabasamu,
Kanuni ya Kristo.
Naombeni utulivu wenu na mnielewe pia nitakachoenda kukiongea. Bwana Yesu asifiwe. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenu wapendwa katika Bwana, nimesimama ili tutiane moyo, maana Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Tunaanza na vijana. Vijana, uamsha ajenda yetu.
Nguvu zaidi.
Uamsha ajenda yetu.
Nguvu zaidi.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa sababu hiyo hatuna haja ya kutahayari na kujidharau kwa kuona tumepoteza, maana imeandikwa, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo wako. Sisi ni vijana, tuna nguvu kutumika kwake Yesu. Hakuna haja ya kujidharau, kujifananisha na dunia hii. Mambo mazuri tunaona katika dunia hii tunaona yanapendeza sana kuliko Kristo, tunajidanganya. Yesu tuliyempata ni wa thamani sana. Mambo mazuri ambayo anao Yesu Kristo, tukimsikiliza yeye tutapata mazuri zaidi, tofauti na dunia. Dunia tukiipata ni nzuri, tunaiona kama ni nzuri, shetani atatuvuta, atatuvutia kwa mambo mazuri, lakini tukibobea tu, tukisogelea tu na kujaribu kama tunamwelewa au tunampata yeye, anatubwaga, anatuacha, anatuumiza, hatupati furaha yoyote. Lakini tukimfuata Yesu Kristo atatuvuta kwa mambo mazuri, tutapata amani, furaha, pumziko la amani, furaha vitakuwa vitu vya kawaida kwetu. Amani ya moyo utakuwa nayo, maisha mazuri, kila kitu kizuri unachokijua katika dunia hii utakipata. Ukimfuata shetani utaenjoy katika dunia hii, pengine hata usifurahi, lakini ukimfuata Yesu Kristo, siku ambayo utapoteza maisha, utaishi katika dunia hii ukiwa na mali, ukiwa na amani, ukiwa na pesa, lakini mbinguni utakuwa na uzima wa milele, utakuwa na tumaini la maisha yajayo. Amina. Bado naongea na vijana. Vijana tunazo nguvu.
Mwanzo.
Vijana tunazo nguvu.
Kama mwanzo.
Ndiyo, bado tuna uwezo wa kufanya kazi ya Mungu na kuleta mapinduzi makubwa katika ulimwengu huu, hasa katika kuifanya kazi ya Mungu. Hakika tukimaanisha katika kazi yake na kujitoa kwa nguvu zetu zote, naye atafanya haraka katika mahitaji yetu. Pia tusiwe wagumu na wajuaji tunapoelekezwa namna ya kuenenda mbele za Mungu. Amina. Kwenu kanisa, tusidharau na kujiona hatuna thamani tukijilinganisha na watu wa dunia hii. Sio kweli, ila sisi ni wale ambao tuliojaliwa kuijua ile kweli ambayo hiyo huwaweka watu huru, hutuponya na kutuongoza katika njia ya uzima wa milele. Pia ni sisi ambao tunamiliki baraka za mwilini na rohoni. Ni sisi ambao tukisema shetani toka, naye hutoka. Tukisema, tukiamuru baraka, baraka hutufata popote pale utakapoenda. Baraka za Mungu haziwezi kujificha. Uso wa Mungu utakupata. Baraka za Mungu haziwezi kukukimbia, lazima zitakufata popote pale, huwezi kukimbia uso wa Mungu. Lakini pia sisi tuna nguvu.
Tukiamuru ibilisi toka, naye hutoka, na tukiamuru baraka nazo hutufata. Hivyo hatuna haja ya kuwa na mashaka na thamani yetu na kujilinganisha na dunia hii, kwa sababu pengine tunaona tumepoteza kumpata Yesu Kristo. Kuna mambo mazuri huko duniani yanaendelea, tunasema nikipata hivi mbona ni vizuri kuliko kuja kanisani, kuliko kumpata Yesu Kristo. Dunia kama ni nzuri vile, dunia kama inapendeza vile, lakini sio hivyo. Dunia haipendezi hata kidogo. Dunia haipendezi kwa macho ya ndani, ila kwa macho ya rohoni. Dunia ni nzuri, kila mtu anatamani kuipata, kila mtu anatamani kufanana na dunia. Kila mtu aliyepo hapa tukiwa kanisani, ndiyo wote ni watakatifu, lakini tukivuka tu pale ile njia, kuna kitu kikipita ambacho ni cha mambo ya duniani, kila mtu na mimi ningekuwa kama yeye, na mimi natamani kuwa kama yeye, lakini sio hivyo. Ni bora mawazo ambayo tunaona hapa kanisani kwamba mimi nitaendelea kuwa mtakatifu, ni bora tuendelee kuwa watakatifu, kwa sababu dunia haipendezi hata kidogo, haifurahishi. Mambo yanaendelea duniani tukiyapata, hakika tutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wa Kristo, tusizimie moyo kumpata Yesu na kuzitii amri zake zote, na kila mara imani yetu inapopimwa tusihesabu kuwa ni mzigo na mateso kwetu, na tusiyakatae maonyo yake. Biblia inasema, mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana wako, wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye ampiga kila mwana amkubalie. Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa mwilini walioturudi nasi tukawastahili. Basi si afadhali kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Nahitimisha kwa kusema kwamba na yote hayo yatakapopita muda wake, litakuja burudisho la roho zetu, pumziko, amani na furaha, vyote vitatawala kwetu. Yohana anasema katika Ufunuo, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema juu yao, hawataona njaa wala kiu, wala jua halitawapiga, wala hali iwayo yote, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga na kuongoza katika chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yao yote katika macho yao. Kitu cha mwisho nikwambie kwamba ikitokea sasa hivi, siombee hivyo, ila ikitokea ukapoteza maisha sasa hivi, mali, elimu ulionayo, hela ulizonazo, watoto ulionao, sura nzuri ulionao, vitu vizuri ulivyonavyo, kitu pekee cha thamani ambacho kitakuokoa ni wokovu. Kitu cha thamani ambacho kitakuokoa ni wewe kumpata Yesu Kristo, na ndicho kitu ambacho utaona umekichagua cha thamani maisha yako yote. Hicho ndio kitakuwa kizuri kuliko vyote, hicho kitu ambacho kitashinda vyote. Hicho ndicho kitu ambacho kitakuokoa na utajivunia vyote hivyo. Yale yote ambayo uliyafanya katika dunia hii utayaona si kitu, utaona kama ulipoteza tu, utaona ni ubatili, ila wokovu huu tuliouchagua, hii kweli tuliojaliwa kuijua, Yesu Kristo ambaye tunamtumikia, tusimuache, sio leo tu wala kesho. Dunia ina mengi, changamoto nyingi zitakuja, lakini muda huu ambao bado tunajielewa, bado tunajitambua, tumuombe Mungu aendelee kutujulisha thamani yake, aendelee kutujuza thamani yake. Muda ambao tutakuwa hatuna uwezo wa kuomba, hatuna uwezo wa kuongea, hatuna uwezo wa kufanya chochote, asimame atusimamie kutulinda, asimame atusimamie kututunza, asimame atusimamie kutukumbusha thamani yake, kutukumbusha ukuu wake, kwamba yeye anaweza, yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye mlinzi wetu. Pale ambapo tutaona kwamba hatuwezi kufanya chochote au majaribu yatakuwa mengi sana kwetu, na majaribu ndio tutakayotanguliza mbele, asimame aje atunong'oneze kwamba yeye ndiye wa thamani kuliko vyote, yeye ndiye anafaa kuliko vyote. Maana sisi tuliomchagua Yesu Kristo tumechagua kitu cha thamani. Kwa hiyo asituache, asitutelekeze.
Nimalize kwa kuambia kwamba nawashukuru na kuombea kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwendelee mbele mpaka ukamilifu wa dahari. Mbarikiwe sana.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameongea mengi ya kuyashika yashiki, nahisi kama yote ya kuyashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu ningependa kuwakaribisha vijana kwa ajili ya dance